Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani pamoja na sherehe hii ya kukaribisha mwaka 2021, lakini kwa sababu na wao ni wazazi, na wao ni walezi, na wao kama jeshi la polisi wanaunga mkono juhudi za serikali za elimu Tanzania, wakasema kwamba watachangia madawati 50. Kazi yake kubwa kwa mujibu wa sheria ni walinzi wa raia na mali zao. Nadhani yako mengi, lakini makubwa ni hayo. Jeshi la polisi nchini ni walinzi wa raia, kwa maana uhai wa mtu Mtanzania, lakini pia na mali zake. Na ulinzi ule ni cross cutting, ni ulinzi wa raia wanyonge, raia wenye uchumi wa kati na watajiri, wote walindwe kwa mujibu wa sheria na jeshi la polisi. Kwa hiyo kazi kubwa ya jeshi la polisi la mkoa wetu wa Pwani ni kulinda raia wote na mali zao. Sasa nichukue fursa hii kwa taarifa nzuri iliyosomwa na Kamanda Wankyo. Tulipongeza sana jeshi la polisi mkoa wetu wa Pwani. Na kama mnavyofahamu, mkoa wetu wa Pwani tuna kanda mbili. Tuna kanda, lakini pia tuna polisi mkoa wa Pwani. Niseme kwamba jeshi la polisi katika mkoa wetu wa Pwani limefanya kazi kubwa nzuri sana. Hongera sana Kamanda Wankyo, lakini pia nimpongeze pia na Kamanda Senior Assistant Commissioner Polisi Lianga, mkuu wa polisi mkoa wa kipolisi wa Rufiji. Mmefanya kazi kubwa, na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa nawapongezeni sana kwa sababu kazi yenu kwa kipindi kilichopita ilikuwa ni nzuri sana. Hongera sana. Umezungumza mengi mazuri na mimi nakubali. Mwaka 2020 ulikuwa na changamoto nyingi, lakini jeshi la polisi mkoa wa Pwani, makamanda wangu wote wamefanya kazi kubwa. Amesema kamanda Wankyo wamefanya kazi kubwa sana kusimamia uchaguzi mkuu. Ni kweli. Wamefanya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani kwa hali ya utulivu wa hali ya juu kabisa. Hongereni sana jeshi la polisi mkoa wa Pwani. Lakini umezungumza makosa madogo madogo na makubwa yamepungua kwa 10%. Ni kweli, kwa sababu ninapopata zile taarifa za kila siku za namna ambavyo jeshi la polisi linafanya kazi katika mkoa wetu wa Pwani, unaona namna ambavyo makosa ya kihalifu yanapungua, wala sio kwa maneno, lakini kwa vitendo. Lakini umezungumza namna ambavyo makosa ya kuwania mali, watu wafanya unyang'anyi kutumia silaha, kutumia nguvu, kuiba mifugo, pikipiki na kadhalika na kadhalika, yamepungua. Lakini umezungumza namna ambavyo madawa ya kulevya katika mkoa wetu wa Pwani mnavyoendelea kuyadhibiti, jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali ndani ya mkoa wetu. Ni kweli kama mkuu wa mkoa najua na naona namna ambavyo juhudi kubwa inayofanywa na jeshi la polisi. Lakini umezungumza kuhusu wizi wa mifugo, lakini pia namna ambavyo biashara za magendo mnavyoendelea kudhibiti katika mkoa wetu wa Pwani. Hongereni sana, hasa kutoka katika bandari bubu. Umesema katika kipindi kilichopita mmekamata zaidi ya madumu 2139 ya mafuta kutoka kwenye bandari bubu za Bagamoyo kwa Mheshimiwa Zainab Rashid Mfalme Kawawa. Hongereni sana. Naombeni sana muongeze nguvu, tuendelee kukamata biashara za magendo, Watu wanapitisha sukari, watu wanapitisha mafuta ya diesel na petroli, betri za magari, mchele na kadhalika na kadhalika. Na wakati mwingine bidhaa hizi zinakuwa zime expire, zimeshapita muda wake wa matumizi ya binadamu. Maana yake ni kwamba kuendelea kutodhibiti mianya hii, tunaendelea kuwalisha Watanzania na bidhaa ambazo zimepitwa na wakati, zimepita muda wake. Maana yake ni kwamba ni lazima jeshi la polisi, lakini pia na vyombo vingine ambavyo vinahusiana na masuala haya vishirikiane ili Watanzania waendelee kupata vitu ambavyo havihatarishi maisha yao. Lakini mmezungumza kuhusu makosa ya usalama barabarani, niwapongeze sana jeshi la polisi, hasa traffic, kwa namna ambavyo mmedhibiti pia ajali katika mkoa wetu wa Pwani. Miaka mitano iliyopita kipande hiki cha kutoka mkoa wa Dar es Salaam mpaka tunapoingia mkoa wa Morogoro walikuwa wanaita ni machinjio. Ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa na ajali za kila aina. Lakini leo Kamanda Wankyo na jeshi lako la polisi, kwa takwimu wala sio kwa maneno, wamedhibiti accident sana katika barabara hii ya Morogoro. Ndio maana leo hospitali ya Tumbi, hospitali amini kituo cha afya cha Chalinze, lakini na hospitali ya pale Msoga haipokei tena wagonjwa au majeruhi wa ajali kama ilivyokuwa miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo tunazungumza kwa takwimu kwamba jeshi la polisi mkoa wa Pwani limedhibiti ajali katika barabara ya Morogoro. Hongereni sana katika jambo hilo. Ni kweli tumekuwa na changamoto kubwa barabara hii kutoka hapa Kibaha mpaka Chalinze, na kila wakati kamanda Wankyo anapigia simu hata usiku wa manane, anasema mkuu wa mkoa, sasa hivi kuna traffic jam ya hatari sana katika eneo hili, kwa sababu barabara yetu bado ni moja. Sasa mapendekezo ya jeshi la polisi ni kwamba ni lazima sasa barabara ya zamani ya Morogoro ni lazima ikarabatiwe vizuri, ili endapo kunakuwa na traffic jam, kunakuwa na accident, kunakuwa na gari limezuia barabara ile, basi magari yaendelee kupita. Kwa hiyo nimemwelekeza meneja wa TANROADS wa mkoa, na bahati njema pia kwenye kikao cha bodi ya barabara na wakuu wa wilaya, ninyi ni mashahidi, tumetoa maazimio kwamba barabara ya zamani ya Morogoro kuanzia hapa picha ya ndege mpaka nadhani maeneo ya Misugusugu kule ni lazima ikarabatiwe vizuri, ili endapo barabara ikijifunga, ama iwe ni kwa Mfipa, iwe ni kwa Matias, iwe ni Kongowe, basi magari yapate nafasi ya kupita kwenye barabara ya zamani ili kumrahisishia kamanda wake na maaskari wenzake tuendelee kwenda katika maeneo yetu. Kwa hiyo niendelee tena kumwelekeza kama amini meneja wa TANROADS wa mkoa. Haya ni maelekezo, ni maagizo ya bodi ya barabara. Barabara ya zamani ya Morogoro ni lazima ikarabatiwe vizuri ili watu wasikae masaa 4 5 barabarani kwa sababu eti kwa Mfipa pamejifunga. Hapana, hatuwezi tukazuia uchumi watu wasiendelee na maisha yao eti kwa sababu tu kuna accident imetokea pale Kongowe, kuna accident imetokea pale kwa Mfipa. Hapana, watu wapite na barabara ya zamani ya Morogoro ili waendelee, na kufanya hivyo tutakuwa tumekupunguzia kazi wewe na maaskari wako. Kwa hiyo tunaendelea kumtaka meneja wa TANROADS wa mkoa Injinia Msangi atekeleze maelekezo hayo haraka sana bila kuchelewa. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani limefanya kazi kubwa sana nzuri, na wala hakuna mtu ambaye anaweza akapinga kwenye hilo, kwa sababu kazi iliyofanyika kubwa na inaonekana. Sasa tunapoingia katika mwaka 2021, mimi kama mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa na wasaidizi wangu wakuu wa wilaya, mambo yafuatayo ni lazima yazingatiwe na jeshi la polisi. La kwanza, Mkoa wa Pwani ni mkoa wa viwanda. Mkoa wa Pwani ni mkoa wa uwekezaji. Na bahati njema sana hata Mheshimiwa Rais anatambua hilo, kwamba Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani mwaka 2015 alileta agenda ya viwanda, tunataka kuingiza nchi yetu katika uchumi wa viwanda, to invite investors from different parts of the world. Sasa leo tuna wawekezaji wengi katika mkoa wetu wa Pwani. Kazi ya jeshi la polisi na vyombo vingine ndani ya mkoa ni kuhakikisha kwamba tunalinda wawekezaji katika mkoa wetu wa Pwani. Hatuna namna, ni lazima tulinde wawekezaji katika mkoa wetu wa Pwani. Moja, wajue kwamba wamewekeza katika eneo ambalo ni tulivu. Hakuna mwekezaji ambaye ataleta mabilioni ya shilingi kwenye eneo ambalo kila siku kuna wizi, kila siku kuna migogoro, kwa sababu mwekezaji analeta mtaji, anakuja kutengeneza ajira za Watanzania, anakuja kuleta kodi ya kutosha TRA. Maana yake ni kwamba sisi kama nchi ni lazima tumlinde. Kwa hiyo jeshi la polisi ni lazima pia kulinda uwekezaji katika mkoa wetu wa Pwani, ili hawa ambao wamekuja kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais wa kujenga viwanda ni lazima waone kwamba serikali inawalinda. Kwa hiyo amani na utulivu ni lazima itamalaki katika mkoa wetu wa Pwani. Kinyume cha hapo, investors hawa watakimbia, na wakikimbia maana yake ni kwamba tutakuwa hatutekelezi maelekezo ya serikali ya awamu ya tano. Hilo la kwanza. Lakini la pili, serikali ili ifanye kazi vizuri, jeshi la polisi ni mkono muhimu wa kufanyia kazi. Sasa mnaweza mkasema sijui ni mkono wa kiume, sijui ni mkono wa kike, lakini jeshi la polisi ni mkono muhimu wa serikali ya mkoa, wa serikali ya wilaya kufanya kazi. Ili Injinia Ntemo afanye kazi, ni lazima jeshi la polisi liwe imara katika wilaya yake na litoe ushirikiano wa kutosha na serikali ya wilaya, ili Mheshimiwa Zainab Rashid Mfaume Kawawa afanye kazi vizuri. Jeshi la polisi Bagamoyo ni lazima liwe sambamba na utekelezaji wa kila siku wa serikali ya wilaya. Kwa hiyo nikuombe sana Kamanda Wankyo na Kamanda Rianga, wakuu wa polisi la wilaya, ni lazima wawe ni mkono muhimu wa kuisaidia serikali kufanya kazi. Sasa tunapoingia mwaka 2021 tufanye zaidi. Sio kwamba mfanye vizuri, lakini ni lazima tuendeleze juhudi kubwa za kuifanya serikali ifanye kazi. Ma OCDs kwenye maeneo mbalimbali wawe karibu kabisa na kiongozi wao ndani ya wilaya. Maana yake ni kwamba mambo mengi sana yatakwenda vizuri sana. Ukikuta eneo lolote ambalo mkuu wa wilaya na mkuu wa polisi hawaelewani, kuna tabu. Hakuna kitakachofanya kazi pale, hakuna kitakachoendelea pale. Lakini kwa bahati njema kabisa kwamba makamanda wako kwenye wilaya wanafanya kazi vizuri. Sasa tunapoingia mwaka 2021 tuongeze kasi ya kushirikiana ili mkoa wetu uendelee kuwa na amani, lakini pia mkoa wetu uendelee kufanya kazi vizuri. La tatu, ndugu zangu, hasa kamanda wa polisi wa mkoa, niwaombeni sana upelelezi, ndugu zangu, ukamilike kwa wakati. Kama kuna eneo ambalo bado linalalamikiwa kidogo, ni kwamba upelelezi bado haujakamilika, upelelezi unaendelea, upelelezi bado, tukamilishe. Watu hawa wanyonge wanataka kuona kwamba upelelezi unakamilika mapema, Mwendesha mashtaka anapeleka mashtaka sawa sawa, yanakwenda mahakamani kwa Mheshimiwa Joyce pale, tayari na hukumu inatolewa. Mahakama haiwezi kufanya lolote kama upelelezi haujakamilika. Tunategemeana. Kwa hiyo kamanda wangu, nikuombe sana, tunapoingia mwaka 2021, jeshi la polisi mkoa wa Pwani na hasa kitengo hiki cha upelelezi, tukamilishe upelelezi kwa wakati. Hii ndio kazi yetu, tumeajiriwa nayo, tuna wataalamu wa kila aina ndani ya kitengo kile. Tukamilishe upelelezi kwa wakati. Mtu mnyonge anataka kesi yake ikamilike kwa haraka. Ukimwambia bado bado, haelewi. Haelewi. Kwa hiyo hili nalo nilidhani likamilike haraka. Sasa yako haya machache nataka niyamalizie ndani ya mkoa wetu wa Pwani kwamba ni lazima mwaka 2021 lazima tupambane nayo kikamilifu migogoro ya wakulima na wafugaji. Tumeendelea kuidhibiti, lakini bado kama kuna eneo ambalo itaendelea kuhatarisha amani ya mkoa wetu ni kuendelea kuchekea migogoro ya wakulima na wafugaji. Tuidhibiti kwa nguvu zetu zote. Bahati njema sana migogoro hii kuna baadhi ya maeneo tumemwaga damu. Sio Rufiji, sio Kisarawe, sio Chalinze, sio Bagamoyo, tumemwaga damu. Sasa hatutaki tuendelee kumwaga damu kwa sababu ya migogoro hii. Na jeshi la polisi lazima pia tuwe na mkono katika kuhakikisha kwamba tunadhibiti migogoro hii ya wakulima na wafugaji. Bahati njema sana wakuu wa wilaya wana ABCs nzuri sana za kuweza kudhibiti hayo. Tushirikiane nao ili tuone kwamba tunakomesha sana maeneo haya. Lakini kwenye migogoro hii ya ardhi, kamanda Wankyo, mimi nikuombe sana, tusiliachie tu baraza la ardhi kwamba kila mgogoro ndani ya wilaya mkifuatwa jeshi la polisi wanasema hili liko baraza la ardhi. Hapana. Kwa mfano, unakuta ndani ya kata, ndani ya kijiji kuna watu wamefoji document, amefoji muhtasari, amefoji document, amejimilikisha ardhi. Sasa huyo usimwache kwamba eti akapambane na baraza la ardhi. Hapana, wewe kama jeshi la polisi ukiletewa kesi kama hiyo, kwanza pambana naye, kwa sababu huyu amegushi, huyu amegushi. Hilo sio la baraza la ardhi, hilo ni la jeshi la polisi. Huyu amegushi, wewe msombe kwenye kugushi. Wakati huyu kama amepeleka kwenye baraza la ardhi, lakini sawa, lakini wewe dokumenti hizi zinaonyesha kwamba umegushi ili kupata uhalali wa ardhi. Sasa ukipambana naye wewe, maana yake ni kwamba mpaka nafika kwenye baraza la ardhi huko atakuwa amechoka, kwamba hapa sasa kumbe nimegundulika uhuni wangu wa kutaka kupora ardhi. Kwa hiyo baadhi ya maeneo mengi sana nimekuwa nikipata taarifa za magavana wangu, maafisa tarafa na nini hapa. Anasema bana, jeshi la polisi wanasema bana halijihusishi na migogoro ya ardhi eti kwa sababu baraza la ardhi. Hapana. Hapa kuna jinai hapa, wewe umeforge document. That is a police case. Kwa kufanya hivyo, kamanda Wankyo, mtakuwa mmewasaidia sana wananchi hawa ambao mwingine kabisa anajua ardhi ni yake, lakini kwa sababu document zimefojiwa, sasa anakwenda kupambana kwenye baraza la ardhi mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, wakati kumbe document ni fake ambazo wewe ungepambana naye jeshi la polisi na kumfungulia mashtaka kwa kugushi, biashara inaweza kuwa imeshaishia pale. Kwa hiyo niliombe sana kwamba msikimbie kesi hizi kwa kusema kwamba sisi jeshi la polisi hatuingilii masuala ya ardhi. Hapana, bado kuna maeneo ambayo mnaweza mkapambana nayo kwenye masuala ya jinai. Jingine ndugu zangu ni wahamiaji haramu.
Bado kazi ni kubwa, na kamanda wangu wa uhamiaji pale Urio anapambana nao sana. Sasa hapa twende kwenye mzizi wa tatizo. Mzizi wa tatizo, kuna watu au kuna kikundi cha watu ambacho kazi yao wao ni kuwapa hifadhi hawa wahamiaji, kuwalaza kwenye magesi house, lakini pia kuwasafirisha. Hasa hawa watu hawa tudili nao kikamilifu. Bagamoyo kule, mkuu wangu wa wilaya aliniambia, mkuu wa mkoa, hebu njoo siku moja Bagamoyo nikupeleke kwenye maeneo kuna wananchi wapo vijijini, kazi yao wao ni kuchukua wahamiaji kuwahifadhi kwenye nyumba zao. Hata kamanda wake, ushirikiana na mwenzako wa uhamiaji, shirikiana na wakuu wa wilaya, mtatambua watu, nyumba zao za kulala, magari yanayotumika kusafirisha wahamiaji haramu. Tukidhibiti hao watu hao, maanake ni kwamba pengine tunaweza tukapunguza sana wahamiaji haramu katika mkoa wetu wa Pwani. Bado watu wanaiona biashara ile ni biashara nzuri, inawaingizia fedha za kutosha, kwa sababu wanawachukua wale wanaweka kwenye nyumba zao za kuishi. Hilo nalo 2020 2021 ni lazima tupambane nalo kwa nguvu zetu zote. Jingine, kamanda wangu, tunapoingia mwaka 2021, naomba sana tupambane na wafugaji wababe. Wafugaji wengi ni wazuri, na mimi nichukue fursa hii kuwapongeza sana wafugaji. Wengine ni watiifu sana, wanaheshimu watu, wanaheshimu wenzao, lakini kuna baadhi ni wababe, wanatumia mali zao, wanatumia utajiri wao kunyanyasa wengine. Mfano mzuri ni wa jana tu, nadhani kama wiki moja iliyopita, Bagamoyo pale mkoani kwangu pale, na mtumishi wangu mmoja alifariki kwa ajali Chalinze, anaitwa ndugu Simon John Biginagwa. Huyu afisa mwandamizi pale alikuwa na shamba pale Lugoba, alikuwa na eka zake nadhani 7 za mikorosho. Huyu bwana bahati njema, bahati mbaya, sorry, anapata ajali ya pikipiki, afariki. Sasa shamba lake pale Lugoba, baada ya wafugaji kugundua kwamba huyu bwana amefariki, wameingia shambani pale, wamekata mikorosho kwenye ekari zote 7 na kung'oa mikorosho yote, na watu wanaotuhumiwa ni wafugaji, kwa sababu walikuwa na ugomvi nao kwa muda mrefu, kwa sababu walikuwa wanatamani eneo lile wapeleke mifugo yao. Nimpongeze sana OCD wa Chalinze kwa namna ambavyo amejipanga, na nimemwambia kuanzia kesho anakwenda kupambana nao na kukamata wote wale. Sasa watu kama wale msiwalegezee. Huyo ni mhalifu, huyo ni mhujumu uchumi. Hawezi akaenda akang'oa akakata miche ya mikorosho eka 7. Maana yake nini? Kwa sababu tu anajivunia utajiri wa ng'ombe wake. Kwa hiyo nimpongeze sana OCD wa Chalinze kwa sababu ameweka mikakati sawa sawa na OCD na RPC, fuatilia hilo. Wafugaji wenye tabia kama hiyo, na tukianza na hawa, washughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Wizi ukang'oa miche kwa eka 7 za mikorosho. Marehemu ambaye alikuwa amejipanga, amepanda mikorosho eka 7 zimsaidie yeye na familia yake, ametangulia mbele ya haki. Nyinyi kesho yake mnakwenda kwenye shamba lile mnang'oa mikorosho yote. Kwa sababu gani? Kwa ndio wanasema kuna wafugaji wababe ambao hawana nafasi katika mkoa wetu wa Pwani. Kwa hiyo kamanda Wankyo, wafugaji kama wale wakishafahamika, msiwe na simile nao, shughulikeni nao kikamilifu ili kuleta amani na utulivu Katika maeneo haya. Jingine la mwisho, sitaki kuwapotezea sana sababu najua kuna wine mezani pale, kuna bia, wengine wanasema huyu mkuu wa mkoa huyu anaendelea kuzungumza maneno sana, kuna wine. Jingine Bagamoyo imeishiwa Bagamoyo pale, maiki nyingine Bagamoyo pale, na hasa kwenye kata ya Mkange kwa mkoa wa wilaya ya Bagamoyo pale. Taarifa ambazo nimepewa, kuna vitongoji viwili naomba viwakilishe maeneo mbalimbali ambayo yana tabia kama hizo. Kuna kata ya Mkange, kitongoji cha Java na kitongoji cha Matipwili. Kamanda Wankyo, taarifa ambazo nimepewa na sources zangu, vitongoji hivi ni balaa. Kitongoji cha Java kuna mwananchi mmoja pale anaitwa maarufu sana, anaitwa Mnyalu. Huyu ni mpika gongo maarufu, anapika gongo kama hana akili nzuri. Sasa huyu adhibitiwe mara moja. Apika gongo, anauza gongo. Lakini pia kitongoji kile kimekubuhu kwa bangi, madawa ya kulevya. Na wajeba sana kiko ndani ndani sana huko, ambapo pengine kwa kazi nzuri za jeshi la polisi pengine mnashindwa kufika kwa sasa. Wananchi kwa sababu wana nini, wananiletea taarifa, anasema mkuu wa mkoa, kitongoji cha Java, huyu mtu anaitwa Mnyalu, huyu ni mpika gongo mashuhuri. Naomba sana jeshi la polisi, hasa kituo cha Miono, kimshughulikie huyu kikamilifu, kwa sababu anaharibu vijana wetu kwa pombe zake za gongo. Lakini kuna watu, kuna vijana pale wanauza bangi na kuna baadhi pia wanauza madawa ya kulevya maeneo yao. Sasa tunapoingia katika mwaka 2021, eneo lile imefanya kazi nzuri, lakini sasa tuelekeze nguvu, tuwashughulikie kikamilifu, kwa sababu hawa wanaendelea kuchafua image nzuri sana ya jeshi la polisi katika eneo hilo. Lakini pale Matipwili pale pia kuna vitu vinavyofanana na hivyo. Sasa maafisa wako wa Miono pale ni lazima ujipange vizuri, sababu taarifa ninazo na ningependa kujua, lazima kazi ifanyike vizuri. Lakini pia ndugu zangu, pale Java pale kuna msitu, na msitu ule naambiwa sasa umekuwa ni mtaji wa viongozi, hasa mtendaji wa kitongoji, mtendaji wa kata pale. Yaani ili uweze uingie kwenye msitu ule kwenda kuchoma mkaa, unatoa fedha kwa mtendaji wa kitongoji pale. Kwa leo nimeambiwa, leo hii nimepiga simu jioni hii nikamwambia mkuu wa mkoa, hata ukija sasa hivi hapa utakuta misumeno inaunguruma kwenye msitu wa Java pale. Watu wanakata miti, watu wanakata mkaa, na viongozi wa serikali ya kitongoji pale umekuwa ni kama ni mtaji wao. Huwezi ukaingia kwenye huo msitu bila kutoa fedha. Vitu kama hivi vinatupaka matope. Kama mwananchi anaona kuna uharibifu wa namna hiyo, alafu sisi kama serikali na vyombo vyetu vipo, maana yake ni kwamba somewhere ni kama hatujasimamia vizuri. Nimeona nilizungumze hili hasa kwenye hii kata ya Mkange, tuongeze kidogo nguvu ili hawa ambao wanadhani kwamba jeshi la polisi halipo basi waanze kufiliza hiti mara moja, ili mwisho wa siku basi Hawa wananchi ambao tunataka tuwalinde kwenye maeneo hayo, gongo, bangi na pengine madawa ya kulevya, basi waweze kusalimika. Mwisho ndugu zangu, tulisaidieni jeshi la polisi. Tulisaidieni jeshi la polisi ili liendelee kufanya kazi vizuri. Hawana bajeti kubwa hawa. Kama tunaweza kuwasaidia kwa hali na mali ni jambo jema, kwa sababu watatulinda sisi raia na mali zetu. Sasa wanapoleta maombi kuwasaidia, tusherehe kuwasaidia. Na mimi nashukuru sana namna ambavyo jeshi la polisi limewasaidia, amini namna ambavyo wawekezaji wametusaidia kujenga nyumba za polisi pale, na pongezeni sana. Sasa tuendelee kufanya vizuri zaidi ili jeshi la polisi liweze kufanya kazi vizuri. Lakini mwisho, tuwe karibu na jeshi la polisi. Tusikimbie jeshi la polisi. Tuwe karibu na jeshi la polisi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Reg mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.